Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakulahi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja studio ambazo zinaendelea kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Juma Lokole bana kumjibu dada taifa Othefa Marekani hapa anamzungumzia bidada Mange Kimambi bwana, na kumwambia kwamba kama mimi nalika basi nipe uone, au kwa sababu wewe umezeeka basi unaweza kanipa hata mtoto wako ili tujaribu hiko ambacho umekuwa kikizungumza kuhusu mimi kila siku mtandao wa kijamii kuonekana kwamba nalika, ili iwe fundisho kwa wale wote ambao pia wamekuwa wakikuunga mkono kwa hiko ambacho umekuwa kikizungumza siku zote kwenye mitandao ya kijamii. Hii vita bwana ya mwanadada Mange Kimambi na mzee mzima Juma Lokole bana imezidi kuwa kubwa. Hii ni baada ya kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi, hapa anamzungumzia bidada Dida wa Mashamsham, na Mange Kimambi kuzungumza mengi sana. Na kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao itakuwa rahisi sana kunielewa hiki ambacho nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wa Media, kwamba mwanadada Mange Kimambi tokea afe mwanadada Dida amekuwa akizungumza mambo mengi sana kwa mitandao ya kijamii, kutoboa siri, kusema kwamba chanzo cha kifo cha mwanadada Dida kilitokana na kuacha dawa za kuathirika. Mahala azungumze mengi kusema kwamba Dida alizaa na mzee mzima Ruge Mutahaba ambaye ni mkurugenzi wa zamani wa Clouds Media ambaye hivi sasa naye pia amefariki. Mambo yamekuwa mengi sana, hii tu ni kumchafua mwanadada Dida tokea kifo chake. Baadhi ya mashabiki walikuwa wakizungumza mengi sana kwa hiki ambacho tumekuwa kikizungumza mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba hata kama ni kweli Dida alizaa na Ruge Mutahaba au hata kama ni kweli Dida amekufa kwa kuathirika, yeye ilikuwa inamhusu nini? Kuna sababu gani yeye kuanza kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii? Hivi sasa bwana Dida amepumzika kwenye nyumba yake ya milele. Muda huu ambao Mange Kimambi amekuwa akiuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kumchafua mwanadada Dida, ni heri angeutumia huo muda kumuombea kwa Mungu ampumzishe kwa amani, apate pumziko la milele huko aliko, kuliko kuanza kuzungumza vitu ambavyo kama vile havina maana hivi kwenye mitandao ya kijamii. Ukweli ni kwamba anayoyafanya Mange anaona kwa upande wake kama vile anafaidika kwa kile ambacho amekuwa akikifanya ili aweze kujipatia kipato, lakini inatakiwa mwanadada Mange Kimambi bwana apigwe marufuku kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya, kwa sababu anakuwa akidhalilisha watu ikiwemo kama hivi mwanadada Dida ambaye amefariki, lakini pia amekuwa akizungumza mengi kuhusu viongozi wetu wa nchi na mambo mengi sana ambayo amekuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo dhahiri kwamba kwa hiki ambacho amekizungumza baadhi ya mashabiki kama vile wamechafukwa hivi juu hiki ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi tokea utokee msiba mwanadada Dida ambaye alikuwa mtangazaji wa Wasafi FM kipindi cha Mashamsham. Sasa mzee mzima Juma Lokole bana, kama tunavyofahamu ya kwamba Juma Lokole na marehemu Dida walikuwa na ukaribu sana na walikuwa wakifanya kazi hapo Wasafi kwenye kipindi kimoja cha Mashamsham. Sasa hakuna mtu ambaye anaweza akafurahiwa kuona kwamba mtu wa karibu yako alafu yeye anazungumzwa kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Juma Lokole alipata wasaa kuliingilia hili swala na kuanza kumnyamazisha mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekuwa akikizungumza na kumwambia kwamba Dida anakuhusu nini, mbona umekuwa ukimzungumzia tokea amefariki? Ukweli ni kwamba kwa hiyo ambacho amekizungumza na hao ambao wamekuwa wakikufuatilia kile ambacho anakizungumza wote hamna akili. Kitu ambacho anakisema ni kwamba Mange Kimambi sio mtu wa kufuatiliwa kile ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu Mange Kimambi analaana bana amezaa na babake mzazi. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Juma Lokole na kusema kwamba ana siri nyingi sana ambazo amekuwa akizifahamu za mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo kama Mange Kimambi ataendelea kuzungumza vitu kama hivi, basi naye pia ataendelea kumwanika mitandaoni, kila mtu afahamu mambo yake ambayo amekuwa akiyafanya, kwa maana kwamba hata yeye mwenyewe kwanza ameathirika. Kwa hiyo kuna haja gani ya kuanza kumzungumzia mwenzio kaathirika wakati hata wewe mwenyewe pia umeathirika? Ni kauli ambayo alizungumza mzee mzima Juma Lokole bana kwenye moja ya post ambazo amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram, upande wa Insta story. Hii ni baada ya Mange Kimambi kuzungumza maneno kama hayo, kuendelea kumchafua mwanadada Dida tokea umarehemu mkute bana. Sasa baada ya kuzungumza hayo, tuliona Mange Kimambi alimjibu bwana mkubwa Juma Lokole na kumwambia kwamba mimi siwezi kuongea na mabwabu bwana, kwa maana kwamba Juma Lokole unalika, kwa hiyo ni ngumu sana mimi kama mwanamke kuanza kuchambana nawe kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hakuna asiyefahamu mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Kama wewe una siri zangu na hata mimi pia nina siri zako nyingi sana. Kwa hiyo tukiamua kuanikana kwa mitandao ya kijamii, kila mtu atamwanika mwenzie, alafu tuone kwamba yupi amemzidi mwenzie dhambi. Alizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter juu hiki ambacho alikizungumza bwana mkubwa Juma Lokole, kuonekana kwamba kama vile wamekuwa wakirushiana sana maneno. Lakini mashabiki walizungumza sio kwamba kwa nini Juma Lokole na Mange Kimambi hivi sasa wamekuwa wakirushiana sana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Muda huu ambao wamekuwa wakirushiana maneno yeye na Mange Kimambi, ni heri wangemsomea dua mwanadada Dida ili apumzike kwa amani huko aliko kuliko kuanza kuzozana kisa kifo cha Dida. Hata kama akizungumza hayo haitasaidia chochote kwa sababu mtu ameshafariki. Kwa hiyo hata kama utamzungumzia kwamba alikufa kwa kuathirika haiwezi kumrudisha. Hata kama utazungumza kwamba alizaa sijui na Ruge Mutahaba haiwezi kumrudisha, kwa sababu maneno yenu hayawezi kufanya Dida akarudi tena. Kwa hiyo ukurasa wake hapa duniani tayari ameshaufunga, yupo huko aliko na wala hatujui anapitia yapi. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hata kama mtakuwa mnarushiana maneno kwa mitandao ya kijamii haitasaidia chochote. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki kuingilia kati Vuta nikuvute baina ya mwanadada Mange Kimambi na mzee mzima Juma Lokole tokea kifo cha mwanadada Dida wa Mashamsham. Sasa siku ya leo bana, kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mzee mzima Juma Lokole bana, upande wa Insta story imeonekana kwamba kama vile anaendelea kumjibu mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho tumekizungumza, kusema kwamba yeye ni bwabwa, sijui analika, na yale ambayo amekuwa akiyafanya kila mtu amekuwa akiyafahamu, kwa maana kwamba hawezi kujibizana naye kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole ameandika kumwambia kwamba ni kweli kwa ambacho nakizungumza, lakini ninachokiomba ni kwamba ili iwe fundisho kwa wengine, natamani siku moja nipate wasaa kulala na wewe, na kwa sababu umri umekwenda, basi unaweza kanipa hata mwanao ili iwe fundisho kwa wale ambao wamekuwa wakinihisi ya kwamba hayo ambao wamekuwa wakiyazungumza kila siku kwenye mitandao ya kijamii, kuniona ya kwamba sijui mimi ni bwabwa, sijui nalika. Kwa hiyo ni heri tungeyafanya hayo ili watu waamini hiki ambacho kinazungumzwa. Kwa hiyo ili tuamini ya kwamba hiko ambacho wewe umekizungumza ni lazima tukifanyie majaribio. Kwa hiyo majaribio pekee ambayo tunaweza tukafanya either ni wewe au mtoto wako, ili hawa wote ambao wamekuwa wakizungumza kwa kufuatilia hiko ambacho umekizungumza wewe, ili iwe fundisho kwa yale ambayo amekuwa ukiyazungumza. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Juma Lokole upande wa Insta story, kuonekana kwamba kama vile amemind hivi juu hiki kitendo ambacho Mange Kimambi amekuwa akizungumza kumwambia bwana mkubwa Juma Lokole ya kwamba analika. Lakini pia Juma Lokole ameachia picha ambayo imemuonesha akiwa na mtoto, na kwa mujibu wa watu ambao wamekuwa wakipeleleza maisha ya Juma Lokole wamesema kwamba huyu mtoto bwana ni wa Juma Lokole. Sasa kama Juma Lokole angekuwa analika, huyu mtoto mbona anafanana naye? Na hii sio mara ya kwanza. Juma Lokole kipindi fulani hivi alisha kuposti picha akiwa na mke wake akiwa amefunga ndoa, na hata huyo mke wake ambaye alifunga naye ndoa alikuwa akimtetea sana bwana mkubwa Juma Lokole kusema kwamba Juma Lokole ni mwanaume lijali bwana. Hawa ambao amekuwa akizungumza kusema kwamba Juma Lokole analika, ni heri wangefanya naye majaribio ili tuamini hiko ambacho amekuwa akizungumza. Lakini kama mimi mke wake nimeweka wazi juu hiki na tumezaa watoto zaidi ya wawili, nani mwingine ambaye anaweza akazungumza kitu namna hiyo? Kwa hiyo dhahiri shida kwamba Juma Lokole ni mzima na wala haliki juu hiki ambacho amekizungumza yeye mwenyewe, lakini pia ushahidi ambao ameuposti wa picha akiwa na mtoto, lakini vile vile ushahidi ambao ameutoa mke wake ya kwamba Juma Lokole ni mzima na kama angekuwa analika asingeweza kuzaa watoto hawa ambao tunamuona nao bwana mkubwa Juma Lokole. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, kwa hiki ambacho umesogezea, una nini ambacho unazungumza? Unaamini kwamba Juma Lokole ni kweli analika kwa kauli ambayo amezungumza bwana mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani, au unaungana na hawa ambao wanaamini kwamba Juma Lokole ni mzima na huyu mtoto ambaye tunamuona naye ni mtoto wake? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu hiki ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali ambako kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupatia updates zote za mastaa na wapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates. Ciao.